Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Na sasa hivi Juma Lokole kitu ambacho anakifanya ni kwamba anasambaza upendo kwa Tanasha Zari. Tanasha Zari. Tanasha Zari. Hamisa naona
Kidogo unajua Hamisa hadi mama atakapobariki kwamba na wewe ni mmoja wa familia yetu, atakuwa ataanza kumpost, lakini sasa hivi naona ashakamweka pembeni kabisa.
apumzike.
Na ndio maana hata kipindi kile Diamond amemposti nani yule nani dogo yule mtoto wa Hamisa, nani mtoto wake na Diamond, Dylan.
Dylan.
Juma Lokole akasema mama yangu, akaweka emoji ya kushika kichwa, yani alichanganyikiwa. Kwa tena na huku nirudi, kwa alivurugika sema da, akaja comment akasema mama yangu tena yamefika huko. Kwa maana yake yule inaonekana kidogo ashakamweka pembeni, yupo na Tanasha Zari. Hao ndo kidogo mashemeji zake OG.
Okay. Sasa hapa naona Juma Lokole bwana ameposti picha ya Zari akiwa na mpenzi wake.
Yep.
Juma Lokole ameshakubali tu ndugu yangu eti.
Utafanyeje sasa? Utafanyeje yani? Alafu kibaya zaidi unajua kina Diamond wanatoka kwa Juma Lokole wanaona ya mambo haya. Si Juma Lokole si muone anajisikia gaje au anajisikia tu fresh.
Hata kwa Zari pia sana pita kule anaona pia.
Pamoto ndio Diamond naye aoe kwa sababu wao watu wakisha time itaonekana yeye ndo ameshindwa ku move on kwamba kumbe naye anawasikilizia wao. Yaani ili kuweza kuwaziba midomo watu na wale wanafiki nafiki wale, inabidi apate mwanamke mapema sana kabla ya wote hawaja. Kwa mfano Tanasha akija akatangaza mwanaume naye muda sio mne
Na Diamond akioa manake watu wataanza kulinganisha sasa kwamba nani ana furaha.
Nani ana furaha sasa hivi. Na mimi asivyo Diamond hata akija kupata mwanamke, yule mwanamke atakiwa awe mtu wa mitandao, watamchamba sana. Kwa sababu atakuwa anashindanishwa na timu zote tatu, wataanza kumwandama. Yaani wote wakina timu Wema, timu Hamisa, timu Tanasha, timu Zari, wote watakuwa wanakuja wanaenda ku comment wafanyeje nini? Wewe watu wanafurahia nini unalingia mume wako wakati sisi watu tushapita kitambo sana. Yaani anajikuta paka anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo inabidi mambo ya Instagram hata kama akipata mwanamke asiwe nao kabisa, awe mtu wa dini tu, yani ni msikitini, majuzuu, kusoma manini, mamsafu, hivyo tu. Maisha ni burudani. La sivyo akiingia Insta atasema mimi Diamond tuachane tu, wamenizidia. Hapa moto Insta.
Ajibu comment.
Anafungia.
Comment.
Watu watajua wana DM, wanatumia ma DM ya kuzidi sasa. Sababu kama wanafungia comment wanaingia kwa njia nyingine. Na mimi na DM. Tumia bonge la message, yani hatari. Ni hatari sana.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuposti hii picha ya Zari na mpenzi wake akaandika kwamba je, unaipenda hii kapo? Mwaga makopa, alafu akacheka tu afariji.
Manake awafariji kiaje sasa? Una matatizo kwamba haivumi au
Anawafariji kinafiki, si ndio? Anaona watu wanasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki.
Labda ngoma haivumi.
Labda muone hivyo kwamba ngoma haivumi.
Haivumi, ndio maana Tuwafariji maana yake yani hatuoni, labda yani haoni matashtiti yale nini, yani ngoma yao imebuma, wanajitahidi kufanya vitu fulani havitembei, kwa hiyo inabidi tuwafariji tu jamani.
mwaga makopa tuwafariji.
Tunaifahamu hii kapo. Juma Lokole ndio maana wanasema ni mnafiki. Yaani Juma Lokole anakuzunguka hivi, hujui kama anakupiga dongo au kama anakunafikia, unasikia vile ni burudani, kumbe anakupiga vijembe vya kutosha. Eti acha mwaga makopa tuwafariji.
Akazungumza mwisho wako ndo kana uzito.
Kana kela kabisa, ni kana ukakasi, yani kama ni malimao jumisha ukwaju, yani pale meno yameganda yote. Unarusha kulamba kula malimao pale pafu kalamba na ukwaju. Unaweza kusema Mungu kwa nini nimekula ya majito haya?
Unafanyaje?
Meno yanaganda yani zaidi. Yani yote yani kwani ya baridi huwezi kula kitu kingine tena kuanzia hapo. Uje ule sa malimao afu kula na ukwaju pale pale, afu shusha na kamua. Mungu. Kwa hapo maneno ya kwamba tuwafariji kidogo kanaita ukakasi, yani hatari.
Sasa huyu hapa akasema kwamba hata nikisema sipendi ni wakati na wakati wahusika wanapendana na kula raha, itakuwa ni matumizi mabaya ya chuki.
Okay. Kwamba hata kama akisema hawapendi wenyewe wanakula burudani, inakuwa ni sio ya chuki.
wakati wahusika wanapendana na kula raha, matumizi mabaya
Bora chuki yangu ibaki.
Da.
Hatari sana.
Na huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kupenda wapendane wao, alafu mimi ndo nibebe chuki. Jamani, kwa kipi au kwa lipi? Siwezi. Huyu hapa akamwambia ongea kwa sauti tafadhali.
Sawa sawa. Kwa vizuri. Hatusikii.
Sasa kwamba eti matumizi mabaya ya chuki jamani. Basa kwamba hapo sasa wapendane wao, chuki niweke mimi, si ujinga huo?
Bora tu nikaacha.
Wamemkataa Juma Lokole.
Juma Lokole amemkataa. Kwa hiyo Juma Lokole Kwamba hii couple inavutia. Inavutia kwa sababu wenyewe ndio wamependana, walikutana wao kama wao. Kwa sisi hata kama ituvutii, wao wenyewe wanafurahia.
Wao wenyewe wanafurahia.
Sisi kama sisi, mimi nafurahia sana couple yao, kumbe wenyewe kule amani haipo. Kuna watu ambao wanatamani Zari arudiane na Mondi, lakini haiwezekani.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo, hata kama ukitaka wewe, kama wao hawajataka sio kesi.
Huyu hapa anasema kwamba ingekuwa unamsemaga hivyo kila unasemaga hivyo kwenye kila kapo, ingekuwa ni vizuri sana. Kwamba ingekuwa Juma Lokole anasemaga hivyo kwenye kila kapo, ingekuwa ni vizuri sana.
Wanaandika hiyo. Okay, ingekuwa fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba kuna gani niliyosema vingine. Ana maana gani?
Kuna gani? Kuna nini ambacho nimesema vingine?
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi sina utimu, kwamba mimi utimu wa nini sasa jamani, na watu siwajui. I'm happy for everybody. Jamani, sina utimu mie.
Na watu siwajui.
Huyu mwingine anasema kwamba I'm team Zari but hapa no haki. Haiwezi kwamba haiwezi, hawaendani. Huyu Sudanese anaua nyota ya Zari.
Kumbe ni Msudani?
Okay, ni Msudani kumbe.
Kulingana na maelezo, si ndio comment anasema hiyo Sudanese, maana yake ni
Kwamba huyu Sudanese anaua nyota ya Zari.
nyota ya Zari, kwa ni Msudani.
Kwa huyu ni team Zari lakini anasema hapendi ikapo.
Zikawa kwa hiyo hajaibariki yani, maana yake ni hajatoa zile za
Sasa watu hawaeleweki, mara ni South Africa, mara ni Mghana, mara ni Msudani, mara ni Nigeria.
yani, unajua wanakuwa wanacheza na unajua wa Sudani ni weusi sana, wa Ghana ni weusi. Kwa yani zile zote ukiangalia hizo sehemu wanaozitaja Nigeria pia ukiangalia pia ni weusi pia, yani unakuta ule weusi watu, unajua Afrika kuna nchi ambazo ni weusi kabisa yani haupati kama Senegal, Ghana, Kongo sio sana.
Nigeria pia wanataja mweusi kama vile Congo,
Kongo sio unaona kuna weupe. Yani ushaona Senegal?
Tanzania. Tanzania.
Kwa Tanzania hamna. Yaani wewe sio mpenzi wa mpira. Yaani sisi ambao tunafuatilia mpira, nchi kama Senegal, Ghana, Mali, yani ni nchi ambazo ukiangalia wachezaji wake weusi, yani weusi, sisi ni weusi lakini wale weusi sana kwa sababu ile equatorial ile nini equatorial line, ule mstari wa equator imepitia kule. Kwa kule watu ambao jiografia anakwambia anakuelimisha equator ilipitia kule sana, ndio maana unakuwa jua la kule ni kali sana kuliko sisi huko ambao tuko katika hali ya tropical.
Unaongea kama unanipokea. Okay. Okay.
Wa jiografia hiyo ndugu yangu.
Kipindi cha geography inafundishwa. Inaonekana mimi nilikuwa nakula makamasi.
Ulikuwa busy unakula makamasi. Hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.